أما بعد، يقول الله تعالى: ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. الآيات. Tunaendelea darasa yetu ya tafsiri al-Quran al-Karim. Tunaanzia katika aya 35 mahali ambapo tulisimama katika darasa iliyopita. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akilielezea jambo la Nabiyullah Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim alayhim as-salatu wassalam, anasema thumma bada lahum min ba'di ma ra'aw al-ayati la yasjununnahu hatta hin, kisha ikawadhihirikia wao. Thumma bada lahum, kisha ikawadhihirikia wao, min ba'di ma ra'aw al-ayat, baada ya kuziona ishara, la yasjununnahu hatta hin, kwamba watamfunga jela kwa muda au mpaka muda maalum. Baada ya kuwadhihirikia wao baadhi ya mambo, yule mheshimiwa wa Misri pamoja na watu wake, na kuwaona shawahidi mbalimbali juu ya kutakasika Yusuf alayhi salatu wassalam na tuhuma alizotupiwa, lakini wao wakaonelea ya kwamba afungwe mpaka muda maalum. Tukaelezea hii ni maana yake kwa mujibu wa aqwal za wanawachuoni wa tafsiri ya Quran. Wadakhala ma'ahu sijna fatayan, wakaingia jela pamoja na yeye vijana wawili. Wadakhala ma'ahu, na akaingia pamoja na yeye asijna jela, fatayan, vijana wawili. Tutasema wakaingia pamoja na yeye jela vijana wawili. Qala ahaduhuma, akasema mmoja wao, inni arani a'siru khamra, hakika mimi nimeota ninakamua zabibu ili ziwe pombe. Naweza kusema hakika mimi nimeota ninakamua pombe. Inni arani, hakika mimi nimeota, kusema raaitu, sema inni arani, hakika mimi nimeota, asiru khamra, ninakamua zabibu ili ziwe pombe. Sababu huyu alikuwa ndiye mkuu wa kukamua, wa kumnyosheleza Al-Aziz, yule bwana mkubwa mheshimiwa wa Misri. Kuna kauli nyingi zinatajwa za wanawachuoni kwamba hawa mabwana walifungwa kwa sababu walituhumiwa kuwa wataka kumwekea sumu sajidi wao. Kwa hiyo inni arani, hapa qala ahaduhuma ni fi'l na fa'il na aljumla istinafu bayani imetangulia, alafu inni, inna na ismu yake, na arani jumla ya arani ni khabari yake, khabari ya inna, wal ya'u maf'ulu arani al-awwal, hapo ilipo arani ya ni maf'uli wa kwanza wa arani, na jumla a'siru khamra fi mahalli madha, fi mahalli nasb al-maf'ul athani. Abu Hayyan al-Andalusi rahimahullah ta'ala, wa tafsiri yake inaitwa Al-Bahr al-Muhit. Abu Hayyan katika tafsiri yake Al-Bahr al-Muhit, yeye amemili sana katika mambo ya lugha na qiraat, hasa katika masala ya nahwu na sarf sana, na katika masala ya viraa na kuvielekeza viraa, ikisomwa hivi maana yake itakuja hivi, ikisomwa hivi. Abu Hayyan ni katika wanachuoni wakubwa wa lugha, alikuwa akimpenda sana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, alikuwa akimkubali, isipokuwa Ibn Taymiyyah alipomzungumza na kumkosoa Sibawaihi akakasirika, na pia mpenda sana Sibawaihi. Sasa Ibn Taymiyyah alimkosoa Sibawaihi kwa makosa mengi tu ya kinahwu.
Sibawaihi ni mwanachuoni wa zamani ametangulia. Ibn Taymiyyah anasema Sibawaihi laysa Sibawaihi nabiyan linnahw, Sibawaihi hakuwa nabii wa nahwu kwamba akosei, bwana akawa amekasirishwa. Lakini kwa hiyo alimamu Abu Hayyan yeye anasema ara iliyokuja hapa, hii ara ya ndoto inapita katika mapito ya af'alul qulub. Wale wanaosoma nahwu kuna af'ali zinaitwa af'alul qulubi, katika zile af'ali za muqaraba zile kuna ambazo ni za qulub. Kadhalika katika masala ya dhanna na akhawati zake kuna af'ali za qulub. Kwa hiyo ru'ya iliyokuwa hapa ni qalbiyya, kwa inawezekana kuwa faili wake na mafuli wake ni dhamiri mbili ambazo zimekuwa moja katika maana. Tuache mambo haya ya lugha. Anasema qala ahaduhuma, akasema mmoja wao, inni arani a'siru khamra, kwa mimi nimeota ninakamua zabibu ziwe pombe. Waqala al-akharu, na akasema yule mwingine, inni arani ahmilu fawqa ra'si khubza, hakika mimi nimeota ninabeba juu ya kichwa changu mkate. Inni arani, hakika mimi nimeota, ahmilu, nimebeba au ninabeba, fawqa ra'si khubza, juu ya kichwa changu mkate, nimeota nimebeba mkate juu ya kichwa changu. Taakulu at-tayru minhu, ndege na ndege wanaula, umetua juu ya ule mkate wanaula, na mimi nimeubeba kichwani. Watu wawili hao, kila mmoja, kijana mmoja ameota ndoto yake. Huyu ameota usingizini akamua, anazikamua zabibu akimtengenezea pombe sayidi wake. Huyu mwingine ameota amebeba mzigo kichwani, na mzigo wenyewe ni mikate ya kichwani kwake. Wakati amebeba mikate ile, kuna ndege alikuja akawa anakula, anadonoa juu ya kichwa chake, anakula yule mkate. Taakulu at-tayru minhu ay min al-khubz. Kisha anasema nabina bitawili, hebu tuelezee tafsiri yake. Nabina bitawilihi, tuelezee tafsiri yake, tawili yake, ndoto hii ni nini? Inna naraka min almuhsinin, hakika sisi tunakuona wewe ni katika watu wema. Inna naraka, hakika sisi tunakuona wewe min almuhsinin, katika watu wema. Hawamjui Yusuf, walikutana naye jela, lakini kwa ule muashara na musahaba mulazama waliokuwa nao, wakaona huyu ni mtu mwema, huyu atatufaa sisi katika mazungumzo yetu haya. Kwa tuelezee ndoto yetu hii maana yake nini? Nabina bitawilihi, tuelezee sisi ndoto yake, tafsiri yake. Kwa nini tumekuja kwako? Inna naraka minal muhsinin, kwa sababu sisi hakika sisi tunakuona wewe ni katika watu wema. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qal, akasema Yusuf. Yusuf akawa anawaambia wale vijana, atikuma ta'amun turzaqani, akasema Yusuf, hakitawafikieni chakula. La yatikuma ta'amun, hakitawafikieni nyinyi chakula, turzaqanihi, mnachoruzukiwa gerezani, mnachopewa. La yatikuma ta'amun, hakitawafikieni nyinyi chakula ambacho turzaqanihi, mnapewa chakula ambacho mnaruzukiwa hapo gerezani, kabla chakula cha wafungwa hakija kuja. Illa nabbatukuma bitawilihi qabla an yatiyakuma, isipokuwa nitawasimulieni tafsiri yake, nitakuelezeni tafsiri yake kabla ya kuwafikieni. Kabla chakula hakijawajia mimi nitawaelezeni tafsiri yake. Kwa hiyo hapo akaitumia fursa sasa, intihazul fursa, na hivi ndivyo inavyotakiwa kwa maduat alladhina yad'una ila Allah tabaraka wa taala, wale wanaolingania kwa Allah tabaraka wa taala, kuitumia fursa. Sasa watu wanapokuwa na thika na wewe, itumie fursa hiyo kuelimisha watu na kuwarejesha watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwanza Nabiullah Yusuf akawafahamisha, akajenga mazingira, akaweka mukaddima kabla hajawajibu ndoto. Maneno marefu yamekuja katikati ya kumwandaa mtu, akaweka mukaddima na utangulizi mzuri kabisa wa maneno, kwanza kujenga, kuonyesha kwamba ndoto nitakayoileta hapa tafsiri yake, tafsiri ya ndoto nitakayoitoa si zile za kikuhani. Sikaona kwamba labda mimi ni kuhani, mimi ni mganga wa kienyeji, labda najua mambo fulani fulani kutumia matalasimu. La, dhalikuma, anawaambia sasa, dhalikuma, hayo nyie wawili, dhalikuma, hayo nyie wawili nyinyi nawaambia hayo nitakayosema, mimma allamani rabbi, ni katika yale aliyonifundisha Mola wangu. Dhalikuma, hayo nyinyi wawili, hayo nitakayowaambia, mimma allamani rabbi. Pana min na ma, lakini imefanywa idgham kwa mimma, lakini sasa ni min ma.
Min ya bayan na ma ya mausula au min ya tab'id, ni katika baadhi ya yale aliyonifundisha mimi Mola wangu. Inni, hakika mimi, taraktu millata qaumin la yu'minuna billah, nilipuuza, niliacha mila za watu, nilizipuuza mila za watu ambao hawamwamini Allah. Atarki hapa ina maana ya kuzipuuza, si kwamba alikuwa katika mila hizo afu akaziacha, la, yeye hakuziangalia kabisa mila hizo, kwa sababu amezaliwa katika Uislamu na yeye ni mtume wa Allah. Inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah, hakika mimi niliacha mila za watu ambao hawamwamini Allah. Wa hum bil akhirati hum kafirun, na wao siku ya mwisho wanaikufuru, na wao siku ya mwisho ni wenye kuikufuru. Watu ambao wanaikufuru siku ya Kiyama, mimi mila zao nimeziacha, sifuati mila zao hao. Wattaba'tu millata abai, na nimeifuata mila, yani dini, nimeifuata mila ya baba zangu, wazee wangu waliotangulia, Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub, mila za manabii. Nimefuata mila za baba zangu Ibrahim na Ishaqa na Yaqub. Niacha mila za wapotofu, nimeshika mila za mitume, dini waliokuja nayo mitume wa Allah tabaraka wa taala. Ma kana lana an nushrika billahi min shay, hatukuwa sisi, kadhalika haitakikani kwetu sisi kumshirikisha Allah na kitu chochote. Ma kana lana, haitakikani kwetu sisi an nushrika billahi, kumshirikisha Allah, min shay'in, na kitu chochote. Dhalika min fadlillahi, dhalika min fadlillahi alaina wa ala nnas, hizo ni katika fadhila za Allah zilizoko juu yetu na juu ya watu. Walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini watu wengi hawashukuru, hawamshukuru Allah kwa kufuata mila ya mitume. Kuletwa mitume hawa, Allah akamleta Ibrahim, akamleta Ishaq, akamleta Yaqub. Hii ni fadhila ya Allah tabaraka wa taala juu yetu sisi na juu ya watu wote. Lakini watu walivyo, watu wengi hawashukuru, pamoja na kwamba wamejiwa na mwongozo kutoka kwa Allah, wamejiwa na uongofu na tauhidi kutoka kwa Nabiyullah Ibrahim na watoto wake, kizazi chake Ishaq na Yaqub na wengineo. Lakini pamoja na hivyo, kuna watu wanakiuka, wanauacha utaratibu huo, wakaingia katika mambo ya kumshirikisha, mambo ya kishirikina. Kwa ndio maana wanaambiwa hawashukuru, hawana shukurani. Yeyote ambaye hampwekeshi Allah tabaraka wa taala hana shukurani na Allah, na yeyote alimshirikisha Allah hana shukurani na Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa anafanya dhulma, kwa sababu inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa. Hakuna dhulma iliyofanyika katika ulimwengu, la min qablu wala min ba'd, si kabla wala baada, kushinda shirki billah. Na yote ni kwa sababu ya kuacha mila za mitume na dini waliokuja nayo mitume wa Allah tabaraka wa taala, watu wakashika mila za wazee wao. Kwa Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam alipopata fursa hii akawa anajaribu kujenga msingi huu, kwa sababu jamii iliyokuwa imewazunguka na hasa watu wa Misri kwa wakati ule walikuwa wakifuata mila za wazee wao, wameacha mila za mitume. Na Misri ni nchi ambayo imejiliwa na mitume wengi. Nabiullah Ibrahim aliwahi kufika Misri, alifika Misri katika wakati wake na alipata mke Misri. Katika wake aliopata Misri, mmoja wake ni mama yake Ismail, alitoka naye Masri. Kwa hiyo Nabiullah Ibrahim alifika Masri, na hivi Nabiullah Yusuf sasa tayari yuko Masri, anajenga msingi huu wa kwamba yeye amefuata mila ya baba zake kina Ibrahim na wengineo. Wakati huu akiyazungumza haya, Musa alayhi salatu wasalam hajulikani atazaliwa lini, wala hajulikani kwamba atafika Misri, hajulikani atafika lini, kwa sababu Musa alayhi salatu wasalam ni katika vizazi vya vizazi vilivyotokana na Abdullah Yaqub kupitia watoto wake Yahudha na wengineo. Kwa hiyo anaasisi msingi wa tauhid, kisha anasema ya sahibai sijni, enyi wenzangu katika gereza, yani wafungwa wenzangu. Ameita sahibahu ni wenzake kwa kuwa wamelazimia naye gerezani, wote ni wafungwa. Ya sahibai sijni, enyi wenzangu katika gereza au katika jela, arbabu mutafarriqun, hivi miungu waliotofautiana, miungu tofauti tofauti, khairun, ndiyo bora, amillahu alwahidu alqahhar, amillahu alwahidu alqahhar, au ni Allah mmoja tu mwenye kuwateza nguvu waja? Yani wewe unaona lipi lilikuwa jema, ni watu kuabudu miungu tofauti tofauti au kumwabudu Mola mmoja tu muabudiwa wa haki anayewateza nguvu waja wote? Hakuna yoyote ambaye yuko nje ya mamlaka yake Allah subhanahu wa ta'ala. Je, huyo au huyo miungu yenu tofauti tofauti? Arbabu mutafarriqun, hivi waungu ndio wasema waola, Kwamba jamu ya Mola. Hakuna Kiswahili hicho, lakini hivi waola wengi waliotofautiana. Arbabu mutafarriqun, hivi miungu mingi iliyotofautiana. Khairun, ni bora, amillahu, au ni Allah muabudiwa, alwahidu alqahhar, aliye mmoja mwenye kuwateza nguvu waja. Anaendelea Nabiullah Yusuf kutumia fursa. Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Ma ta'buduna min duni, nyinyi hamuabudu aliye kinyume chake Allah, illa asma'an sammaytumuha, isipokuwa ni majina tu mliowaita, antum wa aba'ukum, nyinyi na baba zenu. Ma anzala Allahu biha min sultan, kamwe hakuteremsha Allah kwayo hoja yoyote. Allah hajateremsha hoja yoyote kwamba hao ni waabudiwa, mwawaita tu, kama huyu mtamuita Lata, yule mtamuita Uzza, haya majina tu mmewapa, lakini hakuna hoja yoyote kwamba hawa wanastahili kuabudiwa. Ma anzala Allahu biha min sultan. Ma ta'buduna min dunihi, nyinyi hamuabudu aliye kinyume chake Allah, illa asma'an sammaytumuha, isipokuwa ni majina tu mliowaita, antum, nyinyi, wa abaukum, na baba zenu. Ma anzala Allahu biha min sultan, kamwe hakuteremsha Allah kwayo hoja yoyote. Inil hukmu illa lillah, hakuna hukmu isipokuwa ni ya Allah tu. Hukumu ya haki ya uadilifu ni hukumu ya Allah peke yake. Inil hukmu, in hapa ni nafia, eh? Inil hukmu, hakuna hukmu yoyote, yani hakuna hukmu illa lillahi, isipokuwa ni ya Allah tu, hukumu ya uadilifu yani ya haki. Amara an la ta'budu illa iyyah, ameamrisha kwamba msimwabudu yoyote isipokuwa yeye tu. Amara Allah huyo ameamrisha alla ta'budu, ya kwamba msimwabudu yoyote illa iyyahu, isipokuwa yeye tu. Dhalika ad-dinu al-qayyim, hiyo ndiyo dini iliyonyooka. Yote haya si tawili ya ndoto, hii yote ni dawa anafanya, anatumia fursa maadamu wale wenyewe wamejileta wakasema inna naraka minal muhsinin, hakika sisi tunakuona wewe ni katika watu wema. Sasa subirini, sasa mmekuwa mwema kwa haya. Dhalika ad-dinu al-qayyim, hiyo ndiyo dini iliyonyooka. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini wengi katika watu hawajui. Wasiojua ni wengi sana, kadhalika wasioshukuru ni wengi. Wa qalilun min ibadi ash-shakur, na ni wachache katika waja wangu wenye kushukuru. Wenye shukurani ni watu wachache sana, kadhalika wenye kuamini ni wachache, wenye kushukuru ni wachache, wenye kujua ni wachache, wenye kujifanya wajua ndio wengi sasa, lakini wajuao kidogo tu. Walakin akthara an-nasi la ya'lamun, lakini wengi katika watu hawajui. Tayari kashajenga msingi wa tauhid na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa, na mila ya mitume na mifumo yao na taratibu zao walizokuja nazo ndizo za kufuatwa na sio mila za aba wal ajdad. Baada ya kujenga msingi huu anasema ya sahibai sijin, ya sahibai sijin, enyi wenzangu katika gereza, yani wafungwa wenzangu. Amma ahadukuma, sikiza tawili sasa, tafsiri ya ndoto hiyo, maneno machache tu. Amma ahadukuma, ama mmoja wenu, fayasqi rabbahu khamra, atamnywesha bwana wake pombe. Kwa maana huyu ataachiwa, atarudi kule kule kwenye kazi yake. Alikuwa kazi ameota kwamba anakamua zabibu ziwe pombe, alikuwa akifanya hivyo, na ndio kazi yake ilikuwa akifanya kabla ya hapo. Sasa huyu atarudi tena kule kule kwenye kazi yake. Amma ahadukuma, ama mmoja wenu, fayasqi rabbahu khamra, atamnywesha bwana wake pombe. Wa amma al-akhar, ama yule mwingine, yule aliyesema nimebeba, inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu, yule ama yule mwingine, fayuslabu, yule atasulubiwa, atatolewa, atakwenda kusulubiwa. Fataakulu at-tayru min ra'si, na watakula ndege kwenye kichwa chake. Ama yule mwingine atasulubiwa na ndege watakula kwenye kichwa chake. Wa amma al-akharu, ama yule mwingine fayuslabu, atasulubiwa, fatakulu at-tayru min ra'si, watakula ndege kwenye kichwa chake. Qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, tayari limehukumiwa jambo ambalo nyinyi mlikuwa mkiliuliza. Hiyo ndio ndoto yenu, tafsiri yake. Maneno machache kayatumia kwenye tafsiri ya ndoto, lakini ukiangalia pana ibara ndefu na maneno marefu akiyazungumza, akiwaandaa wale anaowasimulia ndoto, anawalingania kwenye tauhid. Ameitumia fursa vizuri kabisa. Waqala lilladhi dhanna annahu najim minhuma, Nabii Yusuf akamwambia yule ambaye aliyaqini kuwa ni mwenye kuokoka katika wao. Waqala lilladhi, dhanna annahu najim minhuma, na Nabii Yusuf akamwambia yule ambaye aliyaqini, dhanna kwa maana ya yaqini, aliyaqini kuwa ni mwenye kuokoka katika wao wawili, alimwambiaje? Udhkurni inda rabbik, nitaje mimi kwa bwana wako. Kifika kule kanitajitaje, kuna mtu kule gerezani katufanyia hivi na hivi na hivi, nikumbuke. Udhkurni inda rabbik, nitaje mimi kwa bwana wako. Hapa rabbi kwa maana ya bwana yule sayyid. Fa ansahu shaytanu dhikra rabbih, lakini shetani akamsahulisha kumtaja kwa Mola wake, kwa bwana wake. Pana tafsiri mbili za wanawachuoni kuhusiana na fa ansahu shaytan. Dhamiri inarudi kwa nani? Je, dhamiri inarudi kwa Yusuf au kwa yule najim? Dhamiri inarudi kwa Yusuf, kwamba Yusuf alimsahau Mola wake, alimsahau Allah kwamba ndiye atakayemsaidia na kumuokoa, akataka msaada kwa mwingine, au yule aliyepewa maagizo ndiye aliyesahau kumtaja mbele ya huyo mfalme. Kuna kauli ya kwanza inasema hivyo kwamba Yusuf ndiye aliyemsahau Mola wake, lakini hili haliko dhahiri sana. Kauli iliyo na nguvu na ambayo inaendana na mtiririko wa aya hizi ni kuwa yule aliyepewa maagizo akamtaja Yusuf, udhkurni inda rabbik, alipofika kule akasahau adha za gerezani, akawa ametanaam na neema mbalimbali, akasahau. Na hivi ndivyo ilivyo, mkiwa katika shida kwa pamoja, mwaliwazana kwa pamoja, kama mko gerezani au mko hospitali, maana kuna udugu na ujamaa wa wakati kutokana na matatizo. Matatizo yanaweza kuwakusanya watu, mkajikuta mmekusanyika nyote, mko wodi moja hospitali, huyu kitanda yule kitanda hiki na yule kitanda kile, mkawa marafiki pale, mkapeana namba za simu, mkapeana mipango, mkitoka pale kila mmoja na lake. Ushasahau kabisa kama ulikuwa na rafiki yako gerezani. Ni wachache ni kukumbuka, na jamaa yangu tulikuwa pamoja hospitali, sasa ngoja nimsalimie leo. Ya mambo yale yaisha pale pale kwa kushali matatizo. Mara nyingi inakuwa namna hata gerezani watu wakakaa wakapanga mipango, lakini wakishatoka huku uraiani kila mmoja na lake. Na pengine urafiki ukafa. Mtu akija, bwana usije tena bwana kwangu. Au kama hawezi basi atawaambia watu wake, akija waambieni hayupo. Khalas, urafiki wetu ulishaisha kule kule. Na hivyo hivyo katika sehemu nyinginezo. Kwa hiyo huyu bwana alipewa maagizo na Nabii Yusuf, usinisahau, mtaje huko. Akashachoka kukaa gerezani. Rahmatullahi alayhi, salawatullahi wasalamuhu alayhi. Udhkurni inda rabbik, nitaje kwa bwana wako. Fa ansahu shaitanu dhikra rabbih, akamsahaulisha yeye shaitani. Fa ansahu shaitanu, akamsahaulisha yeye shaitani. Shaitani ndiye alimsahaulisha dhikra rabbih, kumtaja kwa bwana wake, kumkumbusha bwana wake. Falabitha fi sijni bid'a sinin, Nabii Yusuf akakaa gerezani miaka mingi. Kwa bid'a ni kutoka 3 mpaka 9. Nisema Yusuf alikaa muda mrefu katika gereza, hakukaa muda mfupi, si kwamba ni miezi mitatu minne, la, bid'a sinin. Hii ni mawqifu nyingine katika mawaqif kisa cha Yusuf, ni kuingia gerezani na kuawili ndoto na kusahaulika. Tuendelee, sio? Tuendelee. Waqala almaliku, na akasema yule mfalme sasa. Mfalme naye sasa akawa ana yake, inni ara sab'a baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijaf, kwa hakika mimi nimeota ng'ombe saba walionenepa wanaliwa na ng'ombe saba waliokonda. Inni ara, hakika mimi nimeota, ruya manamia, nimeota sab'a baqaratin simanin, ng'ombe saba walionenepa. Simani, simani wale walionenepa, walionona. Yaakuluhun, wanawala wao, yani wao ndio wanaliwa. Sab'un ijaf, na ng'ombe saba waliokonda. Wanaoliwa ni ng'ombe saba walionenepa. Ndoto za ajabu. Ng'ombe si kwamba aliwa na simba, kwamba ng'ombe saba waliwa na simba au ng'ombe saba waliwa na chui mathalan, la, ng'ombe saba walionenepa waliwa na ng'ombe wenzao. Ndoto lakini sasa si uongo, hii ndoto tu. Kwa hiyo inni ara sab'a baqaratin simani, hakika mimi nimeota ng'ombe saba walionenepa. Yakuluhunna sab'un ijaf, wanaliwa wao na ng'ombe saba waliokonda. Jambo la kwanza nililiota. La pili, wa sab'a sumbulatin khudrin, na nimeota mashuke saba mabichi, yani ndio kijani kibichi. Wa ukhra yabisat, na mingine saba makavu. Nikaota mashuke saba mabichi kabisa, lakini mingine nikaota makavu. Hapa hakuna kwamba hili limekula hili, ameota tu kwamba kuna mashuke saba mabichi na saba makavu. Ya ayyuhal malau, enyi waheshimiwa, watu watukufu, wale watu wakuu kabisa katika nchi yake.
Mawaziri na watu wenye vyeo vya juu kabisa. Mala, enyi waheshimiwa, enyi wakuu, aftuni fi ru'yai, nipeni fatwa juu ya ndoto yangu, katika ndoto yangu. In kuntum liru'ya ta'burun, mkiwa nyinyi kwa njozi ni wenye kufasiri. Ikiwa nyinyi mwaweza kufasiri ndoto, hebu niambieni tafsiri yake. Ya ayyuhal malau, enyi wakuu, aftuni fi ru'yai, nipeni fatwa kuhusu ndoto yangu. In kuntum, ikiwa nyinyi liru'ya ta'burun, kwa njozi ni wenye kuabiri, wenye kufasiri. Kama waweza kuabiri ndoto, kuawili ndoto na kuitafsiri, hebu niambieni tafsiri yake nini? Qalu, wale wakuu wakasema, qalu, wakasema, adghathu ahlami, hizo ni ndoto zilizochanganyikana. Adghathu ahlamin, ni ndoto zilizochanganyikana. Wama nahnu bitawili alahlami bialimin, na hatukuwa sisi kwa tafsiri ya ndoto ni wajuzi. Sisi hatukuwa ni wajuzi wa tafsiri ya ndoto, hatujui kitu. Kwa hizo ni ndoto zimechanganyikana changanyikana, mara ng'ombe saba wanaonenepa, mara waliokonda, mara mashuke mabichi, mara wengine makavu. Unaona kuna mkorogo mkorogo tu. Ungesema moja tu umeota nini? Ungesema nimeota majani makavu. Ungesema labda hiyo kitu fulani. Sasa mchanganya changanya wewe, sisi hatujui mambo hayo. Wakakiri kwamba hawana ujuzi wa mambo hayo. Ndio wakasema adghathu ahlami, ni ndoto. Wengine wanasema ni ndoto zilizoparaganyika. Pia ni inapelekea huko huko. Waqala alladhi naja minhuma, akasema yule ambaye aliokoka katika wale wawili miongoni mwao, yule aliokoka sasa akasema maneno haya, wadhakara baada umma, na akakumbuka baada ya muda mrefu, siku zilishapita, na kuna mtu mmoja kule gerezani kule anaweza kuabiri ndoto. Baada ya kuwa mambo yashatokea huko kwa mfalme, sasa mfalme atafuta tawili ya ndoto. Yeye aliposikia habari hiyo ndo akakumbuka, wadhakara, anasema wadhakara ay waidhakara, alikumbuka baada umma, baada ya muda mrefu. Akasema, aliyosema ana unabbiukum. Hii jumla wadhakara baada umma imekuja kufanya i'tirad, jumla mu'taridha imekuja katikati. Aliyosema ana unabbiukum bitawili, mimi nitakusimulieni tafsiri yake. Akasema yeye ana unabbiukum bitawili, mimi nitakutafsirieni, nitakusimulieni tafsiri yake. Faarsilun, asili yake faarsiluni, ndio maana hiyo nuni ikatoa kasra, au faarsiluni ay ila almu'abbir, basi nitumeni mimi niende huko kwa mtu fulani, peni ruhusa niende. Kwa hiyo yeye akaomba ruhusa, akaomba apelekwe. Ana unabbiukum, wa qala alladhi naja minhuma wadhakara ba'da umma ana unabbiukum bitawilihi faarsilun. Fasiri ile maneno yenyewe tunasema, akasema yule ambaye aliokoka katika wale wawili, mimi nitakusimulieni tafsiri yake, basi nitumeni mimi. Na akakumbuka baada ya muda mrefu, alikumbuka baada ya muda mrefu, au tunaweza kusema wadhakara baada umma, na akakumbuka baada ya muda mrefu yule mtu ndio akasema kwamba mimi nitakutafsirieni ndoto au nitakupeni tafsiri ya ndoto, nitumeni. Kwa hiyo kuna mambo mengi kaondolewa, akatumwa, akaenda mpaka akafika gerezani. Akasema Yusufu ayuha siddiqu, Yusuf, ewe Yusufu, ewe mkweli. Yusuf, takdiri yake ya Yusuf, ewe Yusuf, ayuha siddiqu, ewe mkweli, aftina fi sab'i baqaratin siman, tuelezee kuhusu ng'ombe saba walionenepa. Yaakuluhunna sab'un ijaf, wanaliwa na ng'ombe saba waliokonda. Wa sab'i sumbulatin khudur, na mashuke saba mabichi. Wa ukhra yabisat, na mingine ni makavu. Tuambie ndoto yake, tafsiri yake. La'alli, huenda mimi, arji'u ila nnasi, nikarudi kwa watu, na tafsiri la'allahum ya'lamun, ili wapate kujua. Huenda nikarudi kwa watu, ili nirudi kwa watu, huenda wakajua nini tawili yake. Yusuf alayhi salatu wassalam hakuwafanyia ubakhili. Lakini tungeishia hapa, kesho tukaanza na darasa nyingine. Qala tazra'una sab'a sinina daba, na ushauri aliotoa, tabiri ya ndoto alileta na ushauri aliotoa. Kwa hiyo tutasimama kwenye aya ya 46. Watu tumetoka mbali kidogo, tumetoka kwenye aya ya 35 au 36 mpaka kufika aya ya 46. Aya 10 zinatosha, tusome zaidi hapo. Kwa Yusuf ayuha siddiqu, ewe Yusuf, ewe mkweli, aftina, tupe fatwa, tuelezee, Fi sab'i baqaratin simanin, kuhusu ng'ombe saba walionenepa, yaakuluhunna, wanaliwa wao, sab'un ijafun, na ng'ombe saba waliokonda, wa sab'i sumbulatin khudrin, na mashuke saba mabichi, wa ukhra yabisatin, na mingine makavu. La'alli arji'u ila nnasi la'allahum ya'lamun, ili nirudi kwa watu huenda wao wakajua. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.